Masanja Television, we do gospel.
Now is the FG.
Oh yes, mtazamaji wa Masanja TV, hii ni Tuongee Pamoja, na leo niko mtaani, nataka kuongea pamoja na wananchi kuhusiana na swala zima la Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli, mheshimiwa wa serikali ya awamu ya tano. Alipokuwa anaingia madarakani alisema hapa kazi tu, nasi tukaona kweli hapa kazi tu, na mpaka leo tunaona mambo mengi yanafanyika, flyover, reli inajengwa ya treni ya umeme tena, mambo ambayo Tanzania ilikuwa hamna, lakini bado Watanzania wanalalamika kuwa, wanaongea kuwa mheshimiwa anafanya yote haya kwa sababu uchaguzi umekaribia. Kwako wewe unasemaje? Mimi sina jibu, lakini wewe unalo jibu. Andika hapo chini, je, ni kweli? Kama ni kweli, kwa sababu gani? Na kama si kweli, unaweza kutuambia maoni yako kupitia Masanja TV hapo chini, tupia comment yako, unaweza kutufollow Instagram na Facebook. Lakini mimi acha niingie mtaani ili niweze kuongea na watu na watu waongee yale walionayo moyoni, na utawasikia kupitia hapa hapa Masanja TV. Langu jina ni Angela Steven. Twende wote pamoja mtaani tukapate kusikia maoni ya watu wanasema nini juu ya hilo.
Now is the FG.
Mimi naona sio kweli, kwa sababu vitu kama Mheshimiwa Rais ambavyo ameongea kwamba atavifanya, aweza kavifanya kwa wakati mfupi. Mtu ambaye amempa miaka 5, bidi ongezewe miaka mingine aweze kumalizia vitu vyake ambavyo ameweza kuviahidi. Na watu wanaosema kwamba Mheshimiwa Rais anaongea vitu hivyo kwa sababu uchaguzi ushafika karibu, huo ni uongo. Sababu Mheshimiwa Rais toka aingie madarakani mpaka sasa hivi hapa hajapoa tuseme. Moto uko pale pale, watu wanaendelea kutimuliwa ambao wanafanya vitu ambavyo havipendi. Bado anaendelea, kuna vitu ambavyo anaweza kuendelea kutoa misaada, anashirikiana na jamii yote, anashirikiana nao popote inapotokea ajali, kutokea matatizo ya moto, bado moto haujapoa tuseme kwa Mheshimiwa Rais. Kwa mimi hao siungani nao, wanasema kwamba Mheshimiwa Rais kwa sababu uchaguzi ushafika karibu ndio anajitokeza kuomba ili Watanzania waweze kumpa kura. Huo ni uongo. Mimi naona hiyo inatokea kwa wabunge ambao huaga hawaendi kwa majimbo yao. Kwa wakiona muda kama huu hapa wa uchaguzi ushafika ndio wanajipendekeza kwa wananchi kwamba oh, sijui nitafanya hiki na hiki. Lakini kwa Mheshimiwa Rais naona mimi moto bado hujapoa, bado anaendelea kupambana.
Kwa majina naitwa Clement Geoffrey. Ningependa kusema kwamba yupo sahihi kwa hichi kitu anachokifanya, sababu miongoni mwa mamlaka alionayo ni kuhakikisha kwamba kila kitu, miundombinu katika nchi yake inakuwa salama. Kwa hiyo wengi labda wanasema yeye anafanya vile kwa ajili ya kujitafutia nafasi nzuri kwa ajili ya uchaguzi ujao, lakini yeye anafanya hivi ili mradi tu mambo mengine yawe sawa. Kwa hiyo yupo sahihi kufanya hivi sababu ni moja ya mamlaka alionayo katika nchi. Ni hayo tu ndugu yangu.
Naitwa Rwabuyongo, hapa Dar es Salaam, ninaishi Bali Beach. Kuhusu hilo swali lililoniuliza, mimi sidhani kama ni kweli kwamba anafanya kwa sababu anatafuta kura kwa uchaguzi unaokuja, kwa sababu wakati anajiandaa kuingia mwaka 2015 alijinadi kwamba atafanya moja, mbili, tatu. Sasa yale aliyojinadi nayo lazima ayatekeleze, lazima ayafanye, na ni kweli tunaona anajitahidi. Kwa upande wangu mimi naona anajitahidi, anaenda na mambo mengi anayafanya, lakini kuyafanya kwenyewe ni yale yale ambayo aliingia kwenye madaraka kuyafanya. Kwa hiyo sioni kama ni kweli kuna sababu ya kuyafanya kwa sababu ya kura ya uchaguzi ujao, hapana. Ni kwa sababu ni yale ambayo alijinadi nayo kwamba atayafanya, na ni kweli anayafanya, na tunamwombea heri aendelee kuyafanya na mengine zaidi ambayo hakuyataja katika kuingia kwenye madaraka. Hivi vyama vina ilani, zile ilani zao, kila watu, kila chama kina ilani yake. Sasa ilani ya kwake alisema atafanya hiki na hiki na hiki na hiki, mimi nadhani ndio hayo anatekeleza.
Unawaambia nini wale watu ambao wanaongea kuwa ni kwa sababu ya uchaguzi?
Hapana, wasiwe na hiyo dhana kwamba ni kwa sababu ya uchaguzi. Hapana, ni kwa sababu ya Ni yale ambayo alipanga kwamba atayafanya na aliwaahidi watu kwamba atayafanya, basi wabadilishe mawazo yao. Kwa hiyo mawazo yao sio sahihi, sio sahihi kabisa.
Now is the FG.
Kwa jina mimi naitwa Mary Mushi, mzaliwa mkoa wa Kilimanjaro. Mimi namshukuru Mheshimiwa Rais kwa sababu alivyokuwa anagombea alisema kwamba hapa ni kazi tu, na kweli kazi zake tumeziona. Kazi zake tumezikubali kwa sababu kuna baadhi ya watu walikuwa wanachukulia kwamba yani nchi hii ni kama ya kwao, wanaikumbatia, hawajui kama kuna watu ambao wana hali ya chini, wanajiona wao ndo kama wao. Kwa sababu nazungumza hivyo kwa maana kwamba kuna mtu mmoja anatakiwa achukue mshahara wa kwake mwenyewe, lakini unakuta anachukua mishahara ya watu watatu. Watu hao ndugu zao wana shida za aina mbalimbali, lakini hawatambui kama mshahara unatoka. Na hilo Mheshimiwa Rais aliweza kuliona hilo na akalibeba kama lilivyo na akaamua kufuatilia kwa undani, akaweza kuwaweka wale watu sawa. Kwa hiyo sasa hivi tunaishi hamna wa hali ya chini wala hali ya juu, tuko wote level, tunaenda sawa. Tofauti na kipindi kile watu wanajikumbatia mishahara watu saba, wanaweka heshima baa, mabaa yanajaa, wakati kuna watu ambao wanaishi maisha duni. Na sisi wakina mama tunaomba Mungu Mheshimiwa Rais akigombea tena apate, ili aweze kutuwezesha sisi tuwe kama watu wengine, hawajali akina mama. Na sasa hivi tumeshaanza kuona changamoto mbalimbali. Kuna vikundi mbalimbali tunaunda, tunapata hela mikopo kama nani DCB, tunapata mikopo, tunaendesha biashara zetu kama hivi unavyoona hapo. Kwa hiyo tunaomba Mungu amjalie Mheshimiwa Rais aendelee na uzi huo huo. Hapa kazi tu.
Si tunapenda kuongea kusema wanaosema rais hakufanya kazi, eti ameanza kuonyesha vitu vya ajabu ajabu kwa sababu karibu uchaguzi. Hiyo si kweli, kwa sababu hawezi kufanya kazi kwa mwaka mmoja akafanya zote alizoahidi, lakini anaendelea na kazi. Na hao wote wanaosema hivyo ni wale wenye walikuwa wanakula pesa sio halali yao. Si tunachoomba Mungu amjalie aendelee na miaka mingine. Sisi kama sisi wanawake tunaomba atusaidie na angalie wanawake wanafanya nini, na hii kama mikopo aliyosema miezi hii mitatu aliyosema mtu aanze kulipa lipa miezi mitatu ni mingi kutokana na hali tulizokuwa nazo. Hali imekuwa ngumu. Si tunamwombea kila laheri, hata miaka mitano ijayo aendelee na achape kazi. Kazi ndio inayotakiwa, sio kula tu. Kula na kufanya kazi ni kitu muhimu sana. Watu walikuwa wanajilimbikizia wenyewe, wengine tunalala na njaa, tunashinda na njaa, kila kitu ni shida. Kwa hiyo awaangalie hata wakulima, wavuvi, na waelekeze kuwa nyavu hizi zinazotakiwa kuvuliwa ni nchi ngapi. Kwa sababu mvuvi anaenda anavyonunua zile nyavu, alafu baadaye zinachomwa, inakuwa ni hasara kwa mvuvi. Kwa hiyo waeleze hizi nani nyavu inahitajiwa nchi ngapi, ili mvuvi akienda kuvua inakuwa ni halali yake. Mi ndio hayo tu.
Pia sikuona vibaya kuelekea katika ofisi za serikali ya mtaa wa Kinondoni, nikakutana na viongozi wa serikali ambao ni mwenyekiti wa mtaa pamoja na mtendaji wake, nao walikuwa nayo haya ya kuongea.
Kwa majina naitwa Fatuma Bakari, ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa, mtaa wa Mkunguni B, kata ya Nanasifu. Kwanza napenda kumpongeza Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Rais wa awamu ya 5, anafanya kazi mzuri sana na inaonekana. Tunaona barabara zinavyojengwa, tunaona mashule, wanafunzi wanasoma elimu yani ni bure. Yani kwa kweli mimi nafarijika sana kwa hatua hii inaifanyika. Watu wanajua majukumu yao, Wanasema kazi ni kazi tu, tofauti na hapo mwanzo. Mtu saa zingine saa 3 hajaingia ofisini, lakini sasa hivi kila mwananchi na kila mfanyakazi anajua wajibu wake, nini afanye. Tunamshukuru na kumpongeza sana Mheshimiwa Rais.
Naitwa Zuberi Hamisi Msagaa, ni mtendaji katika ofisi ya serikali ya mtaa Mkunguni B. Kwa kweli kazi ambayo anafanya rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Rais wetu John Pombe Joseph Magufuli, ni kazi ambayo tulikuwa tunaitegemea au tulikuwa tunahitaji kwa miaka mingi sana. Ni rais mchapakazi, rais ambaye amerudisha heshima katika nchi yetu. Kila mwananchi anajua wajibu wake, anafanya kazi kwa nguvu zote. Kutokana na kauli mbiu ya Mheshimiwa Rais Magufuli, hapa kazi tu.
Mpenzi mtazamaji wa Masanja TV, umetoka kuona tumesikia maoni ya watu kutokea huko mtaani. Wao wameongea kwao, na wewe pia unaweza ukaendelea kutupia comment yako hapo chini kupitia ukurasa wetu wa Masanja TV YouTube pamoja na Instagram, lakini pia Facebook unaweza kutupata kupitia Masanja TV. Waendelea kutoa comment zako, alafu sisi pia tutaziona hizo comment zako. Tutajua umesema nini hata kama hujaonekana hapa siku ya leo, lakini unalo la kusema, unaweza ukaandika hapo chini na kutoa maoni yako. Asante sana. Hii ni Tuongee Pamoja, na leo nimeongea pamoja na wananchi, na wewe pia naongea na wewe pamoja na wewe. Asante sana. Angela Steven ndio jina langu. Masanja TV ya kwako.
Masanja Television, we do gospel.